Sasa kosa lake nini? Kwani vyeti anavyo ana? Vyeti anavyo ana? Au maka sijaelewa kosa lake nini? Unajua vitu vingine mambo mazuri hataki haraka. Watani wasitafute pa kujifichia. Mimi wasitafute kama nilivyokuambia, usajili waliofanya waangalie wamemtoa nani, wamemleta nani.
Pa kujificha.
Wamemtoa nani, wamemleta nani na walikuwa na nani. Walikuwa na makocha kipindi kile, kocha anakuja siku mbili tatu anafundisha timu ina, yani ile mimili ninayokutajia wakati wana Aucho kipindi kile, wana Aziz Ki pale walikuwa taki nile tamini kika kwenye benchi ile. Timu yao inakwenda na operate vizuri tu. Inakwenda vizuri pasi na shaka na yote. Sasa hivi vitu hawana. Kwa pale hata sio mlete nani pale. Pale sio hata kamchukue si Guardiola, sio kamchukue nani, yani kama kazi bure. Huyo mimi naona kama watakuwa kaonewa na afu mimi nitakuwa kama niliotea kwa mwenendo wake. Maana unajua bwana uwe na mwalimu naye sometimes mwe mnaongea mwe mnaelewana. Sasa yule kila kinani? Okay, kama yule nani pale Bisimini pale kila ukipita kila siku kabeba bunduki kachika hivi ongee. Yaani muda wote alikuwa Bisimini. Sasa kila ukimwelewesha hivi naye yule ana akili nyingi. Na walisema vyeti ndio vinadili. Sasa imekulikoni? Na isitoshe kama yule ni mwalimu mzuri, sema ndio hivyo, lakini kama mimi binafsi wangeendelea naye. Wangeendelea angewapa mafanikio pasi na shaka na yote kakangu.
Ahmed anasema kwamba msimuondoe Minuno, wao wamemleta Mikazo.
Ahmed kwa hiyo kaendeleza ubaya ubwela hapo.
Sasa si Minuno ndio wao wanataka kumtoa Minuno, Mikazo ameshafika.
Lakini sasa kocha kama yule atacheka kwa lipi? Wakati nyinyi wachezaji wenyewe mumpi starehe. Kama angekopo Aziz Ki, kama angekopo si Aucho na golikipa walivyokuwepo na nini, au kipindi kile bado angekopo kama Nole Mayele. Yule mdauti anacheka, sasa acheke kwa lipi? Unajua kuna wakati kuna mtu unatakiwa sasa unacheka kwa lipi? Lipi ambalo labda wachezaji kawapanga wamefurahisha yeye acheke. Anachowaambia hao wakacheze tofauti na wanachofanya. Sasa wewe utacheka, hata wewe ungekuwa wewe unaweza kucheka. Uelekeze watu wakufanyie kazi fulani. Ile kazi haifanyiki, unacheka wapi? Wewe unaanza kucheka wapi? Lazima unune. Tena mimi unampa big hapo hicho anachokifanya. Tena sio minuno, tena nikuja mbele kama hivi unampiga tena kofi. Kudadadeki. Ndio unavyotakiwa. Mimi bwana kwa hilo jinsi anavyonuna anavyowakazia. Inaitwa mikazo. Mimi ananifurahisha. Unajua naye anaangalia hawa watu. Unajua yule anaweza, unajua wale mimi naitaga na bongo nne wale. Mbele, juu, kati na juu kabisa. Bongo bongo zile mbidula bongata na nini na nini. Ndio manake. Sasa leo anakuwa na bongo nne. Kwa hiyo mimi kama mimi bwana, kwa yule kama ndo kwanza kama na wewe muongo, haiwezekaniki. Yule kocha alipokuja alipomsifia na ana vyeti. Lakini mimi nilijua mambo ya vyeti, hata machizi nao vile nao sio wana vyeti bwana. Nilijua vyeti kuna wakati nao vina hata mpango. Unaweza kuona cheti chako na kisikusaidia vile vile. Kinachotaki pitch kwenye pitch, unajua Simba tu mpira sasa. Wameangalia Simba wanamleta komando kipenzi. Baki lile komando kipenzi kweli kweli. Tunasemaje komando? Tuna meneja komando. Mbona ngoma nagbo mwaka huu? Mwaka huu maji wataita mma. Na imani kabisa.
Shukrani sana kaka.
Pamoja pamoja ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Shukrani.